Na mtazamaji, karibu. Kama ilivyokuahidi kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa na waziri wetu dada yetu Nakhumicha Susan Wafula ili afike studioni azungumze mengi yanahusiana na masuala ya afya, na kama wanavyosema Waswahili, kawia ufike, amefika. Asante sana kwa kuja katika Maskani hapa Sema na Citizen.
Asante sana Rashid, nimefurahi kufika hapa. Nimechelewa kiasi kwa sababu ya kazi, huduma kwa wananchi.
Naam.
But nashukuru nimefika hapa na pia nikushukuru kwa kunialika kuja leo ili nikaweze kuongea na Wakenya kuhusu hali yao ya afya.
Naam, na sisi tunashukuru sana kuweza kutenga muda na kuja. Najua majukumu ni mengi, lakini pia Wakenya wanapaswa kujua kipi ambacho kinaendelea. Labda pengine waziri, kuanza tu kwamba najua ndio mwanzo unaanza mambo yako katika wizara, lakini kwa ule muda umekaa ofisini, kwa kifupi tu, hali ya afya umeonaje hapa nchini Kenya?
Asante Rashid, kwa ule muda ambao nimekuwa afisini. Niliingia afisini tarehe 3 mwezi wa 11, na vile unavyoelewa ile kazi yote, mtu ukipata kazi mpya, kwanza ukishafika afisini ni kuangalia ni mambo yapi huendelea pale afisini. Kwa kimombo watu wanasema induction and familiarization ya hapo, kujua ni nini iko katika hiyo Wizara ya Afya. Kwa hivyo tumetumia muda kwanza nielewe mimi pamoja na pia kuelewa ni kina nani wako pale. Unajua madaktari wako wengi sana hapo, watu ambao wamesoma kabisa katika hii nchi, kuelewa ni kina nani tunaweza fanya nao kazi, na tumekuwa tukiweza kujuana na pia kuwaeleza pia mambo ambayo rais aliweza kuagiza Wakenya, na ni jinsi sasa ipi tunaweza fanya ili tukatoe kwa manifesto, tukatoe kwa plan, sasa iwe ni implementation.
Implementation.
Yes.
Naam, nafikiri okay, unakumbuka wakati wa kabla serikali rais apishwe, mambo mengi ambayo yalikuwa katika kampeni kwa ni masuala ya afya. Yaani afya ilipewa kipaumbele mpaka wananchi wakawa wanaangalia ni jinsi gani kwa mara ya kwanza manifesto zote nazungumzia masuala ya afya. Mojawapo ya kitu ambacho kilizungumziwa wakati huo ulikuwa ni kuajiri madaktari, kwamba serikali itakapoingia madarakani madaktari watapatikana kwa wingi, na unajua madaktari wakiwa kwa wingi Mkenya pia anafurahia. Hadi kufikia sasa ile ahadi ya kuajiriwa kwa madaktari, waziri, imefikia wapi?
Kwanza Rashid, nikurudishe nyuma kidogo. Unajua wakati unatafuta kura ama unatafuta kupewa nafasi ya kuwa kiongozi, na katika hii hali nataka kuongelea ile kujitayarisha kwa rais, Mheshimiwa William Samoei Ruto aliweza kuweka pamoja experts kutengeneza ile tunaita manifesto, na ndio kwa maana unasema ilibainika ya kwamba afya ilikuwa ni pila yake ya muhimu sana. Na katika hiyo manifesto akasema ya kwamba yeye anataka kuhakikisha Wakenya wote wanapata huduma ya afya katika hali ambayo iko nzuri, ya kwamba tumepunguza bei ya afya, tunahakikisha ya kwamba afya iko accessible, yani wananchi wakihitaji wanaweza ifikia. Na akasema ule mtindo ambao tutafuata ni wa universal health coverage. Kwa Kiswahili sina uhakika sana, but ni kumaanisha tu huduma afya kwa wote mashinani, ili pale ulipo pale mashinani unaweza ukaweza kupata hiyo afya.
kwa wote,
Katika hiyo kuahidi ya kwamba atahakikisha ya kwamba kuna huduma mashinani, basi tumeketi na tukiangalia vile sasa tuta implement hiyo huduma. Tumesema tuta implement kuna mambo manne ambayo lazima tufanye ili tuhakikishe ya kwamba hiyo afya sasa inafika mashinani. Jambo la kwanza ni jambo la cost, bei, bei ya afya, yani ile namna ambayo tutaweza kufinance, tutaweza kuweka pesa katika afya. Na tukasema ya kwanza tutatumia mbinu ambayo inaitwa social health insurance. Hiyo ni kuhakikisha ya kwamba kuna serikali inachukua kiasi fulani cha pesa inaweka katika afya. So financing ndio pila ya kwanza ya afya. Pila ya pili ya afya ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dawa, tuko na vile vitu zote ambazo zinatumika hospitalini, commodities. Tuko na vile vitu ambavyo tunahitajika kufanya testing. Tuko na kama vile sindano, unaelewa, zile pamba, Gauzes, hizo zote na madawa tunahakikisha ya kwamba iko. Kwa hivyo hiyo ndio pillar ya pili inaitwa commodity security, kuhakikisha ya kwamba hizi vitu zote ambazo zinahitajika kwenye hospitali ili kupeana afya ziko available. Jambo la tatu, pillar ya hii huduma kwa wote ni pillar ya wafanyikazi wa afya, na hilo ndio swali ambalo unaulizia. Kwa hivyo tunafanya ile tunaita census, kujua tuko wapi. Unajua huwezi anza safari ile hali hujui mahali pale uko. Ya kwamba tumeagiza tutaandika watu 4,000 ambao wanapeana huduma, wauguzi wanapeana huduma ya afya, na pia katika hiyo manifesto tumesema tutaandika pia watu elfu zaidi ya 90 wale wa kiwango cha chini kabisa wanaitwa community health workers. Sasa tumefanya mipangilio, tunaangalia census zetu, where are we, what is our baseline, tunaanzia wapi? Kwa mfano kama ni madaktari tuko na wangapi? Tuko na institutions katika Wizara ya Afya ambayo iko na data. Sasa tunataka kuweka hii data pamoja. Kwa mfano kuna ile institution ambayo inaandikisha madaktari, KMPDC, kuna institution ambaye ni ile associations za different cadres ya wafanyikazi wa afya, madaktari, nurses, watu wa laboratory, clinical officers. Hiyo yote sasa tunaweka pamoja kuangalia tunaanzia wapi ili tuende mbele. Hiyo ni pillar ya tatu. Pillar ya nne ni kutumia dijitali. Na unajua hii dijitali itatuwezesha sasa kufanya hizi pillar zote kukua ya kwamba tuko na macho tunaweza ona visibility kuanzia mwanzo hadi mwisho. So kurudi kwa swali lako haswa la kuandika hawa wafanyikazi. Ile mbinu ambayo tunataka kudeliver huduma ya afya kupitia social health insurance ni ya kwamba tutakuwa na fund ziko mahali. Sasa hospitali zitaweza kupeana huduma. Zikisha peana huduma zinatoa invoice inaenda kwa hii fund. Hiyo invoice pesa inatolewa inakuja inarudi wapi? Mashinani kwa hospitali ambayo imepeana huduma. Whether ni hospitali ya public, whether ni hospitali ya private, whether ni hospitali ya faith based. Hii pesa ikiwa tumeipatia sasa ime bill na imepata hii pesa.
No.
Hii pesa hospitali itawekwa kwa wafanyakazi, itawekwa kwa commodities. Kwa hivyo kupitia kwa hiyo mbinu tunajua ya kwamba tukishaanza kufanya hivyo, hizi hospitali zikishapata pesa zitaweza kulipia hawa madaktari.
Mtano unakuja.
Kwa hivyo tutaweza kuandika madaktari. But wale ambao pia tuliagiza wale community health workers, hiyo mipangilio tayari imeshaanza na tunaanza pia kuwapatia some stipend au community health workers. Mikakati iko tayari na either mwezi huu ama mwezi ujao wataanza kupata hiyo.
Wataanza kuweza kupata pesa. Umezungumza jambo la maana sana ukasema kwamba kuna mikakati mnaifanya ndio muanze kujua mna madaktari wangapi, ndio muhakikishe kwamba mnatimiza ile plan ama mojawapo ya pillar ya the plan kuajiri madaktari 4,000. Na umesema kwamba kutakuwa na pesa zinawekwa mahali ambapo kwamba hospitali ikitoa huduma hata kama ni huko Naro Moru, baadaye inapeleka invoice yake wanalipwa. Hiyo pesa ambayo itakuwa inawekwa ishawekwa, na kama haijawekwa inawekwa muda gani, na tunazungumzia kima gani cha pesa, ndio wananchi wajue kwamba kweli pesa iliyopo ni kiasi hiki, huduma tutazipata bila wasiwasi wote.
Okay. Kwanza wacha nieleze hivi sasa, kabla ya hii administration hii ya Kenya Kwanza, pale mwanzo huduma imekuwa ikifanyika na emphasis imekuwa katika huduma ya afya ya juu. Afya inapeanwa katika levels. Tuko na primary health ambapo ni ile ya mashinani kabisa. Tuko na secondary health ambapo pale watu wanaenda kama district hospital, county referral hospital, hiyo ndio tunaita secondary. Na tuko na tertiary levels of health ambazo sasa ni hizi hospitali ambazo ziko na umaarufu wa kutibu ugonjwa wa hali yoyote. Kwa mfano Kenyatta National Referral Hospital, Moi Teaching Referral Hospital na Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Hii serikali ya Rais William Samoei Ruto imesema badala ya kufocus huku juu kupeana hali ya afya katika tertiary na secondary level, tunataka tufocus hapa chini. Unakumbuka hii ni serikali ya mahustlers, watu ambao wako mashinani. Kwa hivyo hapa chini tunataka tufocus on primary healthcare. Primary healthcare ni kwamba tuanze kuona ya kwamba ni lipi tunaweza fanya kuhakikisha ya kwamba watu wako na afya, si tu kuwashughulikia wakati wamegonjeka. Hivi sasa wizara inaweza itwa wizara ya ugonjwa, but tunataka ikuwe haswa wizara ya Afya, ili tueleze watu hapa chini ni nini wanastahili kufanya. So tunafanya promotive and preventive. Kwa mfano, tueleze wananchi ya kwamba wastahili kula vizuri, vyakula vizuri, nutritious foods, ili ukaweze kuwa ya kwamba mwili wako uko na afya ya kutosha. Ni vipi tunataka kufanya hivi? Ndio kwa maana tunaandika hawa 90,000 community healthcare workers. Kila mmoja wa community healthcare worker atakuwa na household zile ambazo anahudumia, household 100. Kwa hivyo ukienda hapo, huyu health worker akija na simu yake ambayo tunampatia smartphone, anachukua details zako wewe na mke wako na watoto wako, ili tujue ya kwamba je, katika hiyo nyumba kuna shida ya pressure ama hakuna. Katika hiyo nyumba kuna shida ipi, kuna matatizo ipi ya kiafya. Tukishajua na tuweke data, basi tuanze kuulizana ni nini tunastahili kufanya ili afya yenyu iwe iko bora. Kwa mfano, ni nini tunastahili kufanya ili kuhakikisha kama uko na ugonjwa wa pressure, huo ugonjwa hauendi juu. Ni nini tunastahili kufanya kuhakikisha ya kwamba wewe kama huduma afya yako iko nzuri, basi huendi kuwa na afya mbaya ama izorote. So tunaweka pesa kwa hawa community health workers, tunaweka pesa kwa primary facilities kuhakikisha kwamba kuna promotive, kuna preventive. Au community health workers tumewapatia kits, na hii yote ni pesa. Sitaki niseme ni quantify kwa sasa ya kwamba tumeweka milioni pesa fulani, pesa fulani.
Pesa fulani, lakini kazi ishaanza.
Kazi ishaanza. Na pia kwamba hii kazi kuanza pia ni kuangalia hii mambo yote ambayo tunasema tunataka kufanya itagharimu pesa ngapi. Hiyo kazi inaendelea. Kwa mfano, tunasema tunataka tukuwe na essential package ili kwamba wewe kama uko na malaria, haijalishi malaria yako inatibiwa Matunda kule kwetu nyumbani Kitale Sikhendu, ama malaria yako inatibiwa Mombasa ama kule kwenyu kule unatoka, ama ni hapa Nairobi, bei ya kutibu malaria ni moja.
Ni moja. Umezungumza kitu ukasema kwamba hii ni serikali ambayo inamjali sana hasla. Na unasema kwamba hata katika mpango katika wizara mnaanza kule kwa wananchi wa chini zaidi, kwamba wahudumu watapelekwa, mhudumu mmoja ama msimamizi mmoja kwa nyumba 100 ajue shida zilizopo na huduma zipatikane. Lakini uhasla amekosa usingizi kwa kipindi kirefu sana kwa sababu kwako madawa hayamfikii hasla huyo.
Ukweli.
Alamika na ikawa kidole chote kinaoteshwa KEMSA, kwamba anasemekana kwamba hapo ndio pana shida, ndio hawezi kumfikia. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio ulete mageuzi, wewe ndio uhakikishe kwamba wale makatel unamalizana nao, maanake hata tukawapeleka wahudumu wao huko, lakini mwisho kama itakuwa ule uozo bado upo hapa juu, hawatapata kile ambacho wanatafuta na kile ambacho rais amekusudia kupata kupitia the plan. Umeanzaje? Maanake hapo ndio hasla anapotegemea zaidi.
Asante Rashid. Vile nikueleza ya kwamba tuko na pillars nne, na nikasema moja yazo ni kuhakikisha ya kwamba kuna dawa na kuna vifaa vyote ambavyo vinahitajika. Hiyo pillar kuwa ya kwamba imeimarika na inashughulikia masuala ya wananchi ni kupitia KEMSA. Kuhakikisha ya kwamba KEMSA lazima iwe iko na uwezo wa kununua madawa, na sio tu kununua madawa but kununua kwa bei ambayo inastahili, ya kwamba tumeshukisha bei chini, wamenunua dawa ambayo ni ya hali ya juu, quality iko sawa, na wamehakikisha ya kwamba hiyo dawa iko available kwenye KEMSA, ya kwamba hospitali ikifanya oda ya dawa inapata replenishment ambayo inahitaji. Ukioda vitu madawa, wacha tuseme 100, basi unastahili upate hayo yote ambayo umewekelea oda. Juzi Jumapili nilishiriki misa ya matawi kule Matunda, na nikapitia kwenye hospitali the nearest ambayo iko pale ili kuangalia ni hali ipo vipi pale, na wakanieleza ya kwamba hao walikuwa wamepeana oda kupitia kwa county hospital, wakapeana oda ya vitu 100. Kwa zile vitu 100 ambazo walipeana oda walipata 30%, kumaanisha ya kwamba kama ni vitu 100 walipata vitu vingapi? 30. Hiyo inaonyesha sisi kama KEMSA na mimi ambaye sasa niko katika hiyo hali ya kusimamia hii, hatufanyi kazi vilivyo kwa sababu order level iko chini. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujiuliza, je, tuko na capacity? KEMSA iko na capacity ya kununua. Pili, iko na capacity ya kuweka warehousing. Na je, ya tatu, iko na capacity ya kuhakikisha ya kwamba hizi dawa ambazo imenunua imepeleka wapi? Mashinani. So hizo ni vitu tatu ambazo KEMSA inastahili kufanya.
Procurement, warehousing na distribution. Kueleza tu Wakenya, KEMSA iko na capacity ya kufanya warehousing. It is the biggest warehouse in East and Central Africa ya madawa. Tuko naye KEMSA.
Shida iko wapi sasa?
In terms of distribution, it is the best. Inafanya last mile distribution. Na najua Wakenya wameona kwenye runinga KEMSA ikipeleka madawa mpaka kule mwisho mashinani. Shida ya KEMSA iko kwenye procurement, ile hali ya kununua, na hapo ndipo tuna focus. Mimi pamoja na experts wengine, mimi mwenyewe ni expert wa supply chain. Tunaketi chini na tuangalia, je, hii KEMSA ni nini tunastahili kufanya ili iwe inaweza kununua? Na ikiwa ya kwamba hii KEMSA haitaweza kununua, we will take a step kuhakikisha ya kwamba ununuzi unafanywa mahali pengine, wao waka concentrate what they are good at, which is warehousing and distribution. We are yet to make that determination kwamba wataweza kununua ama hawataweza. Nataka nikupatie mfano wa mafuta. Hii mafuta ambayo inatumika kwenye gari, petroli. Hii petroli, hawa watu wote ambao wanauza petroli wananunua pamoja. They do their buying together. They do one tender. It's called an OTS, open tender system. Wana source pamoja. Sasa kila mmoja akishanunua, Total wanakuja wanaangalia hesabu zao, wanaweka markup. National Oil wanaangalia hesabu zao, wanaweka markup. Nani wanafanya hesabu zao, wanaweka markup. Sasa kile ambacho mimi nataka tufanye kama Wizara ya Afya, wale wote ambao wanapeana huduma ya afya, private hospitals, faith-based hospitals, public hospitals, tuweke hesabu yetu pamoja. Tujue kama ni paracetamol Kenya hii tunahitaji paracetamol elfu ngapi iweze kushughulikia Wakenya. Kiingereza tunasema quantification. Tukishapata quantification right, tuende kwa market pamoja. Na hii paracetamol, je, inaweza tengenezwa hapa Kenya au la?
Na hapo hapo ndo nitakuletea swali maanake unapoizungumza waziri, ni jambo ambalo kweli linafanyika na ukiangalia kwamba ndio sehemu ambayo kila mtu ambaye ana nafasi utafuta zabuni ya kuhakikisha kwamba yeye ndo anaipata, na hapo ndio pana kitendawili. Ukiangalia hata kesi zilizotokea ni kwamba hakuna hasla ambaye huhusika na zile zabuni, ni wale wale ambao katika ngazi za juu na sasa hivi wanakusikiliza na hata wao bado wanazitaka hizi zabuni, na ile hali wao una mpango tofauti. Unafanyaje kuhakikisha kwamba hawa hawakufanyi wewe ukashindwa kutimiza kile ambacho unataka kukitimiza? Manake ni watu ambao wana nguvu zao.
Wacha nikueleze Rashid, na vile umesema ni ukweli, wako na nguvu zao, na hata ile mikakati ambayo tumeanza kufanya already ninawaona kwa umbali yale mambo ambayo wanataka kuanza kufanya kuhakikisha ya kwamba mpango wetu wa kuweza ku reform KEMSA hauendi mbele. Wanapita kando na kando kufanya influences, na wako na pesa ya kutosha, wako na umaarufu ya kutosha, but sisi tutafanya lile jambo ambalo tunastahili kufanya. Wacha nikupe mfano. Ukiangalia bidhaa ambayo inatumika katika kupima malaria, test kits. Hiyo tumepewa standard na WHO, lakini tumekuwa na mtu mmoja tu ambaye amekuwa akisupply hiyo bidhaa kwa hii miaka yote.
Mtu mmoja peke yake.
Mtu mmoja, kampuni moja. Sasa tumesema sisi tunataka kufuata maagizo ya WHO ya kwamba wamesema hii test kit bora iwe iko between 75 and 90% itafanya kazi. Lakini pale nyuma, kwa sababu wanataka hii biashara ifanywe na mtu mmoja, wanaweka 90% ambayo hakuna mtu mwingine yeyote Kenya anaweza fanya hiyo biashara, inakuwa tu ni mtu mmoja. Kila ambacho tunafanya sasa hii tumefungua na tumesema anybody so long as ina meet specifications za WHO between 75% and 90% utafanya hii biashara. Hao watu wamekimbia kotini tayari kusema ya kwamba Kenya isibadilishe kutoka 90 to hii kwa sababu inarudisha chini. Na hiyo si ukweli ya kwamba tunarudisha kiwango cha testing chini, ni kwamba wao wanataka kujifungia biashara yao. Na nataka kuwaonya na niwaambie ya kwamba we are not going to be held hostage by vendors. It's a high time tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi vile inastahili na Wakenya wanapata faida kutokana kwa hii. So what we are going to do, we are going to open it up. Nataka niwaambie, kotini mtaenda, yale mambo mnafanya mtafanya, lakini mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba bei ya bidhaa za afya inashuka chini.
Wewe utaendelea kotini, sisi tutaendelea kufanya kazi vile tunastahili kufanya.
Sema kitu anaonyesha kwamba ako imara, ni jasiri. Tunakutakia kila la heri, maanake ni kazi ambayo wajua afya ndio kila kitu. Huwezi timiza masuala yote bila afya, na kama unasema kwamba ushawaona kutoka mbali, unawajua malengo yao na
Hata majina nayajua, na wakinisukuma sana, we will publish your names. Everyone who is interfering, vendors who want to hold the Ministry of Health hostage, we are going to publish your names.
Utaniruhusu kwa swali moja, maanake umezungumza kitu kanikumbusha kidogo, kaniregesha nyuma. Umeingia pale na niliona kwamba ulizuru afisi za KEMSA, ukaenda ukatembea na kuangalia mambo fulani yalikuwa pale ndani. Ukizingatia kile kitandawili cha nyuma cha ufujaji wa hela, nani alihusika, unaweza kutupa kwa kifupi tu nini ambacho unajua kuhusiana na sakata iliyopita ya KEMSA kama waziri?
Kile ambacho najua ni kile ambacho Wakenya wengi wanajua, kwa sababu hiyo sakata iliwekwa peupe. Mliona ilienda mpaka kwenye bunge, watu wakaitwa, wakahojiwa, na hiyo sakata bado inaendelea. EACC bado wanaendelea na hali yao ya investigations.
Hakuna mapya, ninauliza kuna mapya mengine umeyapata baada ya kuangalia stakabadhi ndani na kila kitu?
Ya, kuna mapya ambayo nimeweza kugundua ya kwamba KEMSA pia haikufanya kazi vile inastahili kufanya. Kwa mfano nieleze, ni vipi wewe ambao wewe ni mnunuzi utaanza kuandikia watu kuambia njooni niwape kazi hapa? Hmm? It's supposed to be informed. Yes, kuna watu waliitwa, na katika uongozi wangu hilo halitafanyika. We will do things the right way.
Sema kitu halitafanyika, will do things the right way. Na kuna watu hapa ambao wanasubiri ufanye vitu the right way na ni wahudumu. Umezungumza masuala yale ya mpango wa afya kwa wote. Kama unavyojua kwamba kipindi kile cha COVID-19 kuna ndugu zetu walichukuliwa wakapata taaluma wakawa wanasaidia katika kipindi cha COVID-19. COVID ilipoisha wameachwa. Wanasema mwambie waziri tupo, hatujui hatima yetu. Utawasaidia vipi? Ni mainterns ambao walichukuliwa, wengine wakafundishwa, baada ya kwamba tushamaliza tena cha COVID wameweza kuachwa. Katika ule mpango wako wa kujipanga kujua idadi ya madaktari na baadaye kuwatafuta wahudumu, health workers na kila kitu, hawa umewakusudia pia ama?
Kina nani hawa haswa?
Kuna watu ambao walichukuliwa wakati wa kipindi kile cha COVID ambao walikuwa wanasaidia kupambana na janga la COVID na wakapewa ile mikataba ile ambayo ilikuwa sio ya kudumu. Mikataba ilipoisha, COVID ilipoisha, wameachwa, lakini walichangia pia wao. Ni wale tunasema kwamba ndio COVID heroes wetu katika swala zima la afya. Wanauliza, je, wao utawafanyia nini?
Asante Rashid. Kwanza Wakenya wanajua ya kwamba katika Wizara ya Afya kuna yale mambo katika Wizara ya Afya ambayo yanafanyika katika national level na kuna yale mambo ambayo yanafanyika katika county level. Mambo ya policy, mambo ya guidelines, capacity building na training yako katika national level. Mambo ya service delivery yako katika county level. Kumaanisha wale watu ambao wanaandika wahudumu wa afya, wanaandika madaktari, wanaandika nurses, wanaandika laboratory and all that, wanapewa kandarasi zao kwenye county level. County ndio ziko na hiyo mandate ya kufanya hivyo. COVID was a unique time. It was a pandemic. Kwa hivyo national level iliweza pia kufanya kazi ambayo haikuwa ifanywe na national level, but kwa sababu ilikuwa ni janga ambalo limeguza kila mahali Kenya mzima and beyond Kenya, basi national level ikaja ndani ili kuhakikisha ya kwamba inatoa usaidizi katika service delivery ambayo ni function ya counties. Namaanisha nini? Wakati huo kuna contracts ambazo zilipeanwa kwa wafanyikazi wa cadres mbalimbali. Kuna nurses walipewa contracts, kuna laboratory technicians walipewa contracts, kuna clinicians, kuna pia madaktari ambao walipewa contract. Katika hiyo hali ya COVID hatukutarajia na si, wacha niseme kutarajia, hatukujua ya kwamba COVID itaenda muda mrefu. Tulijua ni janga la muda. Kwa hivyo hawa wahudumu na hawa wafanyakazi wengine wakapewa contracts za miaka mingapi? 3. Hizo contract na pamoja na UHC workers zinafaa ziwe zinaisha mwezi wa 5 mwaka huu ambao ni mwezi ujao. Rashid, wewe unafanya kazi hapa na uko pamoja na wafanyakazi wenzako.
Kuna wale ambao wako kwa permanent and pensionable. Hiyo ni agreement ambayo walikuwa nayo na mwajiri wao, sivyo? Kuna wale ambao wanaitwa kwa contract ya kusema sisi tutakupa kazi kwa muda huu.
Naam.
Kwa sababu hesabu imefanywa, mikakati zimepangwa na imejulikana hiyo kazi itafanyika kwa huo muda. Wacha nikuulize, ukipewa contract ya mwaka, mwaka ukiisha unafanya nini?
Taomba niongezewe.
Si unaomba? Ukishaomba unasubiri uone kama itaongezewa au la. Utalazimisha yule ambaye amekupa contract kweli? Si ni kuomba na kuongea na kusema tafadhali kama inaweza ongezwa. Na pia utakuwa umeona ya kwamba ile kazi ulikuwa unafanya haijatimilika, bado iko. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hawa wafanyikazi, the COVID and the UHC, tumesikia ombi lenu ya kwamba mngeendelea kufanya kazi, lakini nataka niwaeleze ya kwamba vile serikali inafanya kazi na hata wao wanajua ni kulingana na budget. Kwa hivyo mimi kama waziri wa afya nimeongea na rais, tumeongea na treasury na tumepiga hesabu zetu. Nikajua ya kwamba tukisema ya kwamba hizi kandarasi zifike mwisho na tuwache waende nyumbani, huduma itakuwa affected. Kwa hivyo katika hiyo hali tumeongea na tumeelewana ya kwamba hizi contract zitakuwa extended. But zitakuwa extended sio vile wanasema lazima ikuwe permanent and pensionable. Hapana, kwa sababu inalingana na zile pesa ambazo ziko.
Naam.
So tuta extend hizi contract at the same terms ambayo wako nayo. Kumaanisha hakuna kitu kinabadilika, waendelee kufanya kazi vizuri, wakuwe wako comfortable. Najua wengi sana wamekuwa wakiuliza hii maswali na nimekuwa nikijibu, lakini leo wacha nijibu kwenye hii runinga ya kwamba
Mkataba utaongezwa.
Yes.
Lakini kuhusiana na masuala kwamba watakana walipwe, kuna marupurupu wanaweza kupata na nini, hayo ni masuala ambayo waridhike kufanya kazi kwa yale maelewano ya awali.
Kwa yale maelewano ya awali, na katika hii muda ambayo tuko nayo, basi tutaanza kufanya reviews tuone ni vipi, kwa sababu vile hata uliniuliza pale awali, serikali inahitaji wafanyakazi na tulisema tutawaandika.
Naam.
Kwa hivyo in the long term tunaongea tuelewane, tujue ya kwamba hawa wafanyakazi in the long term kutakuwa vipi. Je, watakuwa wanaendelea na contract ama ni watu ambao wanaweza kukua absorbed kwa permanent and pensionable kama wengine?
Naam, bila shaka nafikiri nataka nianze kuzungumza na wanahabari ambao wako sehemu tofauti tofauti, waziri, upate picha kamili. Lakini kabla niende kwa wanahabari wenzangu ambao wako maeneo mengi tu, kuna swali ambalo linahusu kule waliko na ni vyema nikuulize kabla tufungue mlango huu wao wazungumze mengi. Miaka takribani 13 baada ya kupata katiba yetu ya Kenya, na katiba ikasema kwamba kuna kipengee cha kwamba tunagatua swala zima la afya. Umetembea na nimeona nilikuwa nakufuatilia, kuna sehemu ambazo umeingia na kawa hauridhiki, kuna sehemu zina vifaa vifanye kazi, kuna sehemu hazina vifaa. Nini cha kufanyika hadi kufikia sasa, wakati tumegatua kweli swala la afya, lakini bado wananchi wanataabika kupata afya maeneo yao? Tunafanya nini? Na ukiangalia magavana wanalalamika, wanasema pesa haziji katika kaunti zetu, kwa hatuwezi badilisha mengi katika hospitali za kaunti. Kidole cha lawama kila siku ni magavana wanalaumu hawa, serikali inasema pia mtumii pesa vizuri. Kama waziri umeliona kabla hujakuwa waziri, umeingia kama waziri, nini cha kufanyika?
Rashid, katika kutembea kwangu tangu nilipochaguliwa kuwa waziri, na nimekuwa kwa kaunti kadhaa, nimekuwa kaunti yangu ya nyumbani Trans Nzoia, nimetembea vituo vya afya, nimekuwa Kakamega jana kwa kituo cha afya kule, nimekuwa Mandera, nimekuwa Garissa, nimekuwa Embu, nimekuwa Tharaka Nithi, nimekuwa Nakuru County. Kwa hivyo nimejaribu kutembea, nimekuwa Busia ili kuangalia afya inaendelea namna gani. Cha ukweli ni kwamba kuna shida, there's a gap. Kwa mfano kule nilikuwa tu hii Jumapili iliyopita. Hii ni hospitali ambayo inajulikana ama watu wanajua ya kwamba it is a sub county hospital. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo unatarajia katika sub county hospital yaweze kuwa yanafanyika. Kuweze kuwa na theater ya kufanya minor surgeries, kuweze kuwa na mahali ambapo wamama wanajifungulia na hii complicate pia wanaweza hudumiwa, tuweze kuwa na an equipped laboratory kufanya, kuweze kuwa na wards ambazo wagonjwa wanaweza lazwa. Lakini kuna gap hapo pale ambapo niliona vifaa haviko, vile vichache ambavyo viko pia havifanyi kazi, madawa hayako, vyumba, the structures zipo. Na nataka kusema ya kwamba hiyo si an isolated case. Najua in most cases of this country that is the case, ya kwamba equipment haziko, lakini vyumba vya kutolea huduma zipo. Kwa hivyo rais ameshatoa uamuzi Na timu yangu tumeshaanza kufanya gap analysis. Kenya mzima tunahitaji equipment. Unajua tuko na hizo levels za mahospitali, hizi hospitali, and we have over 15,000 facilities, na level 2 ambayo ndio iko karibu sana na mwananchi tuko na almost 10,000 facilities of level 2, and that is where many people, because it's the nearest, ndio iko karibu kabisa na wananchi, wanakimbilia.
Wanakimbilio la
So tunafanya gap analysis. Kuna team ziko kwa kiwanja tayari zinaangalia katika kila level 2 facility Kenya hii inahitaji nini na ni nini ipo, ni nini haipo. Once tumeleta hiyo yote report tumeweka pamoja, basi tuanze kuangalia ni vipi tunaweza kupata equipment ambayo tutapeana katika hizi facilities ili zikaweze kupeana huduma. So one ni kudetermine what equipment is required. Hiyo ndio inaendelea kwa sasa. In the next 1, 2 months tutakuwa tumemaliza. Tukisha determine sasa tutaambia Wakenya ni vipi tunataka kufanya ili tulete equipment. But jambo la pili, kuna ile equipment ambayo ilipeanwa katika karibu miaka 7 sasa imeisha, under the managed equipment services ambayo ilifanyiwa leasing ya kwamba equipment kadhaa, kwa mfano ya kufanya dialysis, equipment za kufanya x-rays, equipment zingine za theater, zingine za kufanya CT scan na zikapeanwa kwenye counties. Hiyo contract pia zilikuwa zinafika mwisho, na unajua ilikuwa imeleta a lot of discussions around it.
No.
So jambo ambalo pia tumefanya kama Wizara ya Afya tangu niingie, hiyo already tumeshatembea, niko na report. Tulikuwa na experts walienda kila facility ambayo ilikuwa na hii equipment na wakaangalia hii equipment iko katika hali gani. Je, inafanya kazi ama haifanyi? Na kama inahitaji reagents zipo ama hazipo. Hiyo report niko nayo. So hiyo report vile niko nayo, nataka sasa kuita wale vendors ambao walikuwa wamepewa hizi contracts. Sasa tuketi na tuongee, tuseme wewe vendor Rashid ulileta CT scan, out of the 50 CT scans ambazo ulileta 40 zinafanya kazi, 10 hazifanyi. Kwa hivyo kama ni contract tufanye contract ya 40, la sivyo tukupatie muda upi uhakikishe ya kwamba hizi 10 zingine zinafanya nini? Zinafanya kazi. Jambo la pili, wewe Rashid kama ambaye ulisupply hizi vitu, bei wakati ule ilikuwa hii. Hii equipment sasa hii imefanya kazi kwa miaka 7, kwa hivyo imefanya nini? Imedeteriorate. Kwa hivyo bei haiwezi kuwa ni ile, wacha tuongee bei ambayo ni ya sasa kulingana na ile hali ambayo equipment ipo. Jambo la tatu, hizi contract zikisainiwa, na nataka wale vendors wanisikize. Hizi contract wakati zilikuwa zinasainiwa, kulikuwa na component ya skill and technology transfer to the locals. Kumaanisha nini? Ilifaa hawa wa vendors waweze kutrain our local biomedical engineers, ili kwamba equipment ikiwa na shida hatumtafuti yule vendor, tunatumia the local biomedical engineer ambao washapewa ujuzi na hawa wenye vifaa.
Washapewa ujuzi.
Hilo ni swali ambalo sasa tena tutaulizana na hawa. Je, mumepeana huo ujuzi? Na ikiwa mmepeana ujuzi, basi hatumuhitaji kufanya the service and maintenance. So umepeana ujuzi local. Je, tuangalie huyu amepata ujuzi wa kutosha au la? Kama hajapata wa kutosha, muda gani tena unahitaji kuhakikisha ya kwamba sasa ako na ujuzi wa kutosha, ili sisi na wewe tuachane, tubaki tu employ wale biomedical engineers ambao wako trained hapa Kenya, wale ambao umepatia ujuzi wakaweze kumanage hizi equipment.
Na si mwingine Waziri Nakhumicha Susan Wafula anayazungumza mengi na anaonyesha kwamba kweli anachozungumza ndicho anachomaanisha. Sio kazi rahisi, lakini anaamini kwamba atafaulisha malengo ya Wakenya. Nimpe nafasi apate tama la maji, alafu tukirudi tutazungumza mengi zaidi kuhusiana na yale maradhi ambayo amekuwa akiwahangaisha Wakenya kama saratani, pia vilevile masuala ya figo ameweza kuyazungumzia, na pia kama umefika wakati wa Kenya kuwa na kiwanda chao, tusisubiri wakati kuna maradhi ambayo yameingia ghafla ikawa tunategemea mataifa mengine. Ni hoja ambayo nitakuwa namuuliza baada ya muda usiokuwa mrefu, na pia yeye atapata fursa ya kuzungumza na wanahabari wetu kutoka kila pembe ya nchi ili apate taswira kamili ya Wakenya wanavyozungumza kuhusiana na masuala ya afya.